Yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yananizidia.
Twende.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs.
Hey, ilo, ilo.
Right, kila kitu naona uko right.
Aga, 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 ah, aga, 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 yeah.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my
Ai.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu wewe number one. Mbaya wewe, njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Shati la maua vipi? Inatosha, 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 inatosha. Mr. Right, sogea kwenye nyota hiyo ya Star Times. Sogea kwenye nyota ya Star Times. Wewe.
Piga makofi kwa Mr. Right number 2.
Mr. Right amepoa. Amepoa.
Mr. Right amefanana na mwalimu wa mathe.
Nani?
Mwalimu wa mathe.
Mwalimu wa Mafe.
Hey.
Ulisema hatutofika mbali. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Sasa yeye mwenyewe mwalimu wa mathe wakati anawaambia wanafunzi, yeye mwenyewe kafika Mr.
Hapa ni wapi?
Right. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Piga makofi kwa Mr.
Mr. Rai.
Right.
Mr. Rai.
Yes.
Naomba samahani, hebu nigeukie niangalie.
Yes.
Ili shati lako limedariziwa au ni nini? Nataka nijue, nimelipenda.
Okay, nashukuru. Hii ni moja kati ya kazi zangu. Mimi ni fundi cherehani, kwa hiyo ni moja kati ya kazi zangu ambazo nafanya.
Zuri sana.
Asante sana.
Perfect.
Thank you.
Shemeji yako mtengenezee kama hilo.
Humu kuna nini?
Asante, usijali.
Okay.
Huku kuna nini?
Au kuna AirPods.
Eh?
AirPods.
EarPods.
Yes.
Okay. Hii peni.
Yes, pen.
Una sign
Pen.
Mwalimu wa Mafe.
documents.
Yes.
Hii tai nikifungua unaweza kuifunga?
Thank Yes, naweza.
Nikifungua unaifunga?
Ndio nafunga.
Kweli?
Yes.
Leta nifungue.
Gara B, lakini kwa nini mpaka umvue tai? Gara B jamani.
Funga tai. Leta kushiki mic. Funga tai. Twende kazi namna hiyo. Yes. Hapa ni wapi?
Hiyo kufungiwa tai skuli ilikuwa mpaka unaweza ukatoa kirushwa cha shilingi 300, 500 mtu akufungie tai.
Hii hapo tai.
Hatari.
Hii hapo tai. Gentlemen. Hii hapo tai.
Piga kelele kwa Mr. Right wewe.
Woo! Vaa tai, vaa tai, vaa tai. Okay.
Maisha yangu juu juu, kifuu, bila wewe siwezi.
Safi.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yananizidia.
Hello.
Mr. Right.
Yeah. I say. Safi.
Yeah.
Bro, kwa vile ambavyo umenifurahisha,
Yes. Asante.
nilikuwa naomba na wewe ufurahi.
Ndio, nashukuru.
Kuna warembo 17 hapa.
Yes.
Kuna mwenzako alitangulia ameondoka na mmoja.
Ndio.
Wakati unakwenda pa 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 pa, ulikuwa ukiwaangalia.
Yes.
I'm sure yupo mmoja ambaye amesema huyu atanifaa.
Yes, of course.
Yupo?
Yes.
Sasa huyo naomba uende ukamwambie kwa siri daktari.
Okay.
Nenda kamwambie kwa siri.
Sawa sawa.
Peleke na mpigeni makofi Mr. Right. Number 2.
Gara B, kwa nini ulimwambia afungue tai na kuifunga?
Yeah. Kuna fundo lilikaa hapa nikasema labda kunawezekana amefungiwa. Sasa nikawa sina uhakika kama amefunga mwenyewe, lakini kweli amefunga mwenyewe. Yuko vizuri.
Ah, okay.
Yes, na hiyo pia nilikuwa nataka nimhakikishie kwa warembo kwamba hivi vitu kweli ni vya kwake. So daktari aliuliza maswala ya kudaris, akasema ni vitu vyake. Dokta, habari unayo? Unayo eh? Asante sana bro.
Ni kisiki.
Naomba usogee pale.
Ndoa tutakuwa nao hatuna?
Sogea pale. Mpigeni tena makofi Mr. Right. Woo! Oya, shtua tena ile. Asante sana. Thank you. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwani warembo wao wanasemaje? 3, 2,
2,
Pili.
1.
1. Ta Clara zile.
Nilitegemea hili. Nililitegemea.
Angel.
Hawajui kujiongeza hawa nao.
Ni nini?
Nililitegemea hili.
Ni mikogo aliyoingia nayo?
Aya.
Sijampenda tu, sio type yangu.
Type yako tukumbushe?
Yaani sijampenda tu.
Wewe unapenda mtu mwanaume wa aina gani? Mwenye vigezo vipi?
Yoyote ambaye Mungu akiniletea ambaye mwenyewe nitampenda.
Sasa si ndio huyu hapa mwenye Mungu akuletea?
Sijampenda ile, kuna kitu ukimwona tu hata mapigo yako ya moyo yanashtuka.
Hauna vigezo kwamba awe mrefu, mweusi, mwembamba, mfupi, kipara, mwenye nywele.
Kwanza napenda mwanaume ambaye mrefu.
Mrefu yule.
Sichagui kama mweusi au mweupe, lakini sana napenda wanaume weusi.
Black.
Mweusi, mrefu huyo.
Yule pale.
Alafu awe mchapakazi, awe na matashtiti fulani.
Huyu hapo, shati kashona mwenyewe. Matashisi ndo ale.
Matastiti anayo, anashona nguo.
Unataka nini tena? Kila kitu kipo hapo.
Anacho.
Kipendacho roho, unajua roho haijakubali.
Lakini mwanamke hataki kupenda, mwanamke anataka kupendwa. Si ndio jamani? Upendo utakuja baadaye.
Kuna ile kutamani, basi hata kutamani sijatamani.
We.
Lakini Gara B, wakati unaongea naye kumbuka Sabra alisema anataka mchangamfu kiasi cha kwamba mimi nikasema hivi sasa hizi waingie na kucheza.
Yeah.
Mr.
Sabra wiki iliyopita alisema anataka mchangamfu.
Right kajileta anacheza. Awe amechangamka.
Haya, Sabra, watu wamekuja namna hii. Vipi?
Aya. Aya.
Sabra.
Aya. Aya.
Mchangamfu yule.
Ndio ni mchangamfu, lakini nilisema nataka mwanaume mfupi, ana kitambi, kanyoa kipara. Ndio mwanaume wangu ninayemtaka.
Chana.
Mr. Right anakishika kitambi ukioni?
Oya, hebu huyu msalati mimi mwenyewe kikweli natamani kumjua kwa uzuri zaidi.
Chale.
Ni nani?
Hebu tuone jamani, sio kwenye profile, si ndio?
Lakini kwenye kabila mimi tayari nimeshatabiri. Mnyakyusa.
Kabila.
Kweli.
Mimi naona kama Msukuma mbona?
Hapana.
Mnyakyusa.
Mimi naona Msukuma. Kweli? Sio ndugu yake Mwijaku huyu?
Twende kwenye profile yake tutajua.
Hebu tuangalie profile ya Mr.
Mtu wa Iringa. Mtu wa Iringa.
Right.
Kwa jina naitwa Aga Mahala. Nina umri wa miaka 22. Ni mwenyeji wa wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Mimi ni Muha.
Kasulu.
Wazazi wangu wote ni Waha wa kutokea wilaya Kasulu. Baba ni mwenyeji wa kata ya Mwilamvya, mama ni ametokea katika kijiji cha Heru Juu. Kwa hapa Dar es Salaam ninaishi Sinza Kumekucha, nyuma ya kanisa la KKT Sinza. Kwa hapa Dar es Salaam kazi ninayofanya mimi ni kwanza ni mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Pili mimi ni fundi cherehani. Ufundi cherehani ni kazi nilorisi kwa baba yangu, ni kazi ambayo nimefundishwa na baba yangu na ndio kazi ninayofanya pale Mwenge karibu na magorofa ya jeshi. Nipo single.
Mpigeni makofi Agamara. Aga?
Aga Mahala.
Aga?
Aga Mahala.
Aga Mahala.
Kabila gani?
Muha kutoka Kasulu, Kigoma.
Mtu wa Kigoma.
Ndugu yake Mwijaku.
Ndio.
Umesema una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 22.
Apia.
Umezaliwa mwaka gani?
Ndio, haki ya Mungu.
Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2001. 2001 na mwezi wa 8 natimiza miaka 23.
2001 mwezi wa ngapi unatimiza 23?
Mwezi wa 8, mwezi wa 8.
Okay. Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2001.
Una mtoto?
Hapana.
Ushaikuwa kuna mahusiano?
Yes, of course.
Elimu yako ya sekondari.
Wewe umesema 2000, 2001 jamani.
Umefika elimu ya sekondari?
Hapana.
Haujafika elimu ya sekondari?
Ndio.
Elimu ya msingi umefikia wapi? Mwaka gani ameni umemaliza?
Nimemaliza darasa la 7 mwaka 2014.
2014.
Ndio.
Mara kwanza akatuambia amezaliwa 2001. Alivyoongea tena ndo akasema nimezaliwa 2000.
No, amesema 2001.
2001. Sasa 2001. Okay.
Amesema mwezi wa 8 mwaka huu anatimiza 23.
Hajabadilika. Yuko sawa. Na darasa la 7 maliza 2014. Okay. Umeanza kujitegemea lini?
Mwaka 2016.
Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na umri wa miaka 16.
Wagamara.
Ni yuko sahihi?
Wagamara huyu ndo Wagamara. Anaishi Sinza, mhamasishaji wa Azam FC, lakini pia ni fundi cherehani. Akiwa na miaka 22 yupo kwenye stage ya Mr. Right kutafuta Mrs. Right. Hesabu 3, 2, 1.
Anakusaidia? Wewe moja. Wewe unamuona Mr. Right muone.
Naye alikuwa anasaidia.
Umekosa taa. Hebu twende hapo Mr. Right kwa kukosa taa.
Moja.
1, 2, 3. Bas.
Okay.
Kuna kitu.
Kwa maana hiyo Natasha, wewe haujashtuka kabisa.
Hata kidogo.
Usinifanye niumie.
Hata kidogo.
Kwa nini mimi? Usifanye nianze kulia.
Tulia. Last time ulimwambia mtu mbaya, huyu naye pia ni hivyo hivyo.
Ana swaga yani amekaa kishamba shamba.
Amekaa?
Amekaa kishamba kishamba.
Anasema ana swag alafu amekaa kishamba shamba. Hivi yes.
Unajua Garabi, wakati Mr. Right anaingia anacheza, Leticia kuna namna aliweka sura, yani kwamba amekasirika na hajapendezwa kabisa na Mr. Right kuingia. Leticia, naongopa.
Sio kweli.
Eh?
Nilikuangalia vibaya?
Sio kweli.
Jamani, hadi wewe. Hadi wewe.
Mimi sijamchukia.
Hivi.
Ila ilikuwa ni nini?
Tulia.
Kanifurahisha tu.
Kweli lazima umtulize, maana usipomtuliza hapa kitawaka. Leticia, ilikuwa ni nini?
Sijamchukia ila amenifurahisha.
Au ulikuwa unashangaa?
Kanishangaza staili zake.
Sasa kwani unashindwa kunipenda na staili zangu za kushangaza? Si ungenipenda tu hata hivyo hivyo.
Okay, sikia Mr. Right.
Ndio.
Ukiambiwa kwa mfano umekuja kama kishamba, hii comment unaipokeaje?
Imeniumiza sana. Ndio. Imeniumiza sana.
Wewe unajiona ni una ushamba?
Hapana, najiona nimependeza na niko vizuri zaidi.
Unajiona mjanja, unajiona mshamba?
Najiona mjanja sana. Na nimepoa kwa msemo wa Kiswahili.
Naona na kokoto umeweka na kokoto kabisa. Umechonga kabisa na kokoto umeliweka. Eh?
Ndio hapo nilikuwa naongezea handsome, niwe handsome boy na mimi. Niwe handsome, yani nivutie, wanipende wote, lakini imekuwa tofauti na matarajio, lakini nilikuwa natumaini wote watanipenda.
Kwa usijali. Usijali. Profile yake ya pili pengine inaweza kumfanya Nasma Mwashita ambaye sasa hivi anamcheka, lakini basi Siwema wengine pia pamoja na Natasha. Hii hapa ni profile yake ya pili.
Nipo single kwa sababu aina ya maisha ambayo niliishi kwenye mahusiano yaliyopita hayakuwa mazuri sana na yalimalizika katika nyakati ambazo zilinipa mtihani wa mimi kutamani kuingia kwenye mahusiano mengine, kwa sababu mwanamke alibadilika sana, alinichukiza sana, alinikera sana na alinitoa katika feeling zote za mapenzi, za mahusiano, kwa sababu kitendo cha yeye kutaka kuniwekea sumu kwa sababu tu ya kuniua, anataka kuniua kwa sababu mimi namfuatilia maisha yake. Mimi nilikuwa kizuizi cha kumzuia kwamba asiwe anatoka anatembea, asiende kuchangamana na wanawake ambao ndio chanzo cha wao kumpotosha. Mwanamke yule alitaka kuniwekea sumu, so sababu kuu ya yeye kutaka kuniwekea sumu, nami nikagundua kupitia paka ambaye amekuwa akikamata panya ndani ya chumba chetu ambacho kimerundikana na vitu, ilipelekea mimi kutokutamani kuingia kwenye mahusiano na nikawa nimemfukuza. Ikawa ndo mwisho wa mahusiano yangu mimi na yeye, na ikapelekea mimi kukaa kwa nje ya mahusiano kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja na nusu hadi sasa. Hapa Hello Mr. Right Kuna wanawake waliokuwa bora zaidi, wanawake timamu, wanawake wanaotambua maisha yako vipi, wanawake wanaojali, wanawake wanaojielewa. Na mimi nitapata mwanamke sahihi hapa Mr. Right.
Okay, wakati profile inakwenda hewani, Mr. Right alikuwa yuko chini akigaragara kushoto kulia akiomba wamkubalie, lakini pia akimwomba Mungu wake pia asimsahau kwenye huu wakati. So na hii ilikuwa ndio karata yake ya mwisho. Historia yake tumesikia ya kusikitisha ya mahusiano.
Hebu before tujaenda kwenye reaction ya mwisho wa warembo.
Yeah.
Luludiva, hebu ongea na warembo wako.
Ladies.
Hello.
Hello. Unajua bwana, Mungu hakupi unachokitaka. Anakupa unachofanya nini?
Unachohitaji.
Unachostahili.
Unachostahili.
Okay.
Nyoko.
Mnachostahili ndio hichi. Hichi ndio mnachostahili jamani.
Unachostahili.
Mnachostahili. Mnachostahili. Twende kazi.
Ladies, huyu kaka mimi kiukweli nimempenda kwa sababu ni mcheshi. Nimependa vile alivyo kwa sababu ni mcheshi, amechangamka.
Amina.
Hata ukiona, unajua maisha saizi yana stress nyingi sana. Ukipata mpenzi hata ambaye anakuchekesha, anakupa furaha, ni jambo la kushukuru Mungu. Maana wanaume wa sasa hivi wana makasiriko, akirudi nyumbani anakumalizia makasiriko yake yote.
Ana vibe
Lakini huyu kaka maskini ni mcheshi, kama hivyo amejiajiri kwenye mambo ya cherehani, anashona. Hivi upendi uvae nguo sare na mume wako mmeshona nguo mnafanana, mnaenda zenu kanisani au mnaenda kwenye shughuli. Mimi jamani niwaambie ladies, ladies,
sana.
Hello.
mafundi wanasumbua, lakini wewe kusumbuliwa na mmeo, mpenzi wako.
Hawezi.
Tunaweza kumsumbua mwanamke wako kutoka hapa.
Hapana, siwezi kumsumbua. Yani kwanza atakuwa anapendeza kila mtindo, yani kila fashion na yeye, kila nguo inayotoka ni yeye.
Mtashona nguo.
Yani atakuwa anapendeza kuliko wanawake wote. Naomba mnikubalie jamani.
Sasa
Kazi ni kwenu.
Sasha, maoni yako ni yapi? Nimekuona muda mrefu ukiwa unakenua kenua tu hapa.
Kwa upande wangu siwezi nikasema kwamba ni mbaya. Yuko vizuri. Lakini ningependa nimuulize swali moja tu.
Muulize, muulize, muulize.
Hiyo pete kwenye kidole ni ya nini? Ameoa ama anatafuta mchumba?
Pete.
Tunashindwa kuelewa.
Pete ipi?
Ah, kuna pete bro. Kuna pete kuna kidole hapo.
Jamani, pete za ndoa sisi zinajulikana jamani, jamani.
Asa pete ya ndoa hiyo jamani. Sasha.
Sasa naye.
Sasha unamta.
Mwache mjibu, mwache mjibu.
Okay.
Mwache mjibu.
Asante sana mrembo Sasha kwa swali lako zuri. Hii pete ninanifariji, kwanza ni fashion na pia ninanifariji kwamba sawa nakuwa niko mpweke kwa maana niko single, siko katika mahusiano, basi hata vidole vyangu nakshi tu, unajua waha tena yani ile yani nashindwa kuelezea ile yani.
Yeah.
Inatosha, inatosha.
Umeridhika? Rachel, una swali kwenda kwa Mr. Right?
Ah, yaani huyu Mr. Right hapo hata simuelewi mimi.
Eh?
Huyu Mr. Right
Eh.
hata simuelewi.
Umuelewi? Kwa kipi?
Kumbuke Rachel mwenyewe hapo ana maumivu yake ya kuachwa kwanza.
Yaani naona kama anazingua tu hapo.
Anazingua. Na wewe Siwema nao unasema hivyo?
Siwema ndo alikuwa anamcheka muda wote Mr. Right, anacheka tu.
Eh? Unasemaje Siwema?
Hebu samahani, naomba kuuliza kitu. Sijui nitakuwa nakukosea.
Eh.
Yaani uko timamu tu kabisa? Hamna.
Mnajua nyinyi maswali yenu ambayo mnauliza pia muwe mnafikiria.
Kwani wewe amefanya nini, kitu gani mfanya kuona kwamba sio timamu?
Sisi tuliokuwepo hapa ni watu wazima na hatuwezi kuleta watu ambao hawana akili.
Wewe unamuona punguani?
Kwa hiyo ukiwa unauliza maswali, angalia yasiyo yanatudhalilisha na sisi ambao tumekaa hapa.
Mwache alijibu swali.
Hamna, yaani mimi uko timamu kabisa yani.
Muulize, muulize, muulize vizuri.
Mrembo Siwema, mimi Agamahala niko timamu wakili kabisa, ambaye najielewa, nafanya shughuli zangu, najisimamia, niko sawa. Labda tuseme labda upwiru ndo unanitesa.
Siwema, una swali lingine au umejibiwa?
Amna, sina swali lakini
Yeah.
Lazima ukose swali, utaendelea kitu gani hapo?
alivyo sina swali, nilitaka tu kujua kama ni mzima ama taa nyekundu imewaka kichwani, maana toka amekuja sina ninachokielewa anachokifanya hapo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umegunduaje?
Ndio maana mlikuwa mnaona anacheka kwa sababu naona kama vile yani anajichetua tu hapo mbele, simuelewi yani.
Kwa hiyo baada ya kupewa hili jibu umeridhika? Umemuelewa?
Nitafanya tena, ndo ashajibu hivyo hivyo.
Hivi jamani, hivi mnajua mtu ukiwa na upwiru sana hadi unakuwa una data, unakuwa kama
Unakuwa kama vile
Amina, amina.
unakuwa fiatu. Vitu vinatoka.
naomba nikujibu daktari.
Unaweza kuwa unaongea peke yako, unaweza kuongea vitu havi make sense, ni
Bro.
Na haishauriwi kiafya.
upwiru.
Naomba nimjibu daktari.
Bro.
Ndio maana tunaambiwa tujitahidi tu.
Una muda gani? Una muda gani? Una muda gani?
Hadi sasa toka nimetoka kwenye mahusiano niko single ni mwaka mmoja na miezi miwili.
Naomba nimjibu daktari.
Just imagine.
Sasa akikamatwa mtoto wa mtu.
Siwema, unataka kusemaje?
Nilikuwa nataka nimjibu daktari alivyosema kwamba mtu ukiwa na upwili muda mrefu inaweza kawa, nataka niamini concept yake. Ndio maana sijamuelewa, inaweza kawa labda hilo tatizo linamchanganya.
Ndio nisaidie sasa unipende.
Hapana, sio kwa mimi.
Okay, Mr. Right, naomba usimame. Wakati unasimama unakwenda kula chuma cha reaction za warembo kupitia podium zao.
Tuone kwa reaction ya mwisho.
Angalia taa za warembo zinazungumzaje kuhusu wewe.
Nena staili ile ile mlioanza nayo mwanzo. Haya, staili ya kucheza hiyo ya tatu.
Tatu, oh, bro, tunaenda 3, 2, 1.
3 2.
Doctor, Golden Girl.
Yes. Golden Girl ni Natasha.
Natasha ana bahati.
Oh.
Natasha njoo hapa mbele.
Natasha, mnakumbuka alisemaje? Natasha alisema anamwona jamaa kama mshamba mshamba hivi. Kumbe yeye ndo kampoint. Sasa bro,
Hapo inaonekana leo wenye viatu hivi wana
Ndio.
Agabara,
bahati.
Ndio.
Natasha yuko mbele yako, unakwenda kumsogelea pale, alafu unakwenda kumwambia maneno yako.
Ndio nimemwona. Ndio.
Unayo dakika moja ya kumshawishi Natasha asikuone wewe mshamba, Natasha akuone wewe ndio unafaa kwa ajili ya maisha yake.
Natasha sogea mpaka kwenye huo mstari hapo mbele.
Sogea.
Yes.
Mr. Right, msogelee Natasha. Uwanja ni wako.
Habari yako Malikia. Natasha, wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Mwenyezi Mungu amekupendelea, amekupa kila sifa ya urembo. Wewe ni mwanamke mzuri na sidhani kama utakuwa na moyo wa kushindwa kunikataa mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia upendo huo uje ukutane na mimi leo hii. Natasha, natambua ameshapita watu wengi sana, lakini naomba unitambue mimi ndio mtu sahihi kwako Natasha. Tafadhali, angalia namna ya kunusuru mtoto wa mwanamke mwenzio. Mimi upendo wangu haujaja tu kwamba nimetokea kupenda tu basi kwa my decision, bali ni upendo kutoka moyoni, na upendo huo nimepandikiziwa na Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, ndio aliyenielekeza mimi nikupende wewe. Kati ya wanawake 18, wanawake 18 nimekuchagua wewe. Wanawake wengi sana duniani. Toka nimetoka kwenye mahusiano yangu ya awali, sikutamani kuingia kwenye mahusiano na sikuwa nimewahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe leo hii. Natasha, tafadhali naomba unisaidie. Naomba unielewe. Nakupenda. Nakupenda tafadhali. No.
Akusaidie.
Naomba unisaidie. Hold my hand tafadhali.
Mpatie mic Natasha. Mpatie mic Natasha. Mpe mic. Natasha.
Mi sijakupenda.
Kivumbi leo.
Natasha, naomba nikusisitize kwamba upendo wangu umekuja automatic kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Naomba tafadhali, ipo siku nawe nafsi yako itaungana na mimi, ipo siku utanipenda. Labda ni kutokana labda kwamba kutokana umeniona kwa hivi karibuni, umeniona kwa mara ya kwanza, ndio maana unajiuliza, lakini mimi ni mtu sahihi. Tafadhali naomba nipe nafasi, naomba unifikirie, naomba unisaidie tafadhali.
Sina cha kufikiria, sijakupenda.
Oh. Natasha, naomba urudi kwenye podium.
Kula chuma hicho.
Asante sana. Mpigeni makofi Natasha, mpigeni makofi Mr. Right. Bro. Simama.
Umemwambia kumwambia Natasha, labda nikupe nafasi nyingine. Kama Natasha amekukataa, kuna mtu mwingine hapo umempenda?
Ndio.
Kuna mwingine?
Mr. Right.
Ndio.
Nani?
Salma.
Salma.
Ndio.
Salma njoo. Ehe. Haya. Salma yuko mbele yako.
Heshima yako Salma. Malaika, mwanamke mwenye kuwa na mvuto, mwanamke mwenye kuwa na muonekano mzuri zaidi kuliko wanawake wote.
Katoka kumwambia mwanamke mwingine.
Salma, wewe ndio mwanamke pekee wa kunitoa mimi katika aibu hii.
Ah.
Salma, wewe ndio mwanamke pekee wa kuweza kunisaidia mimi, kunipa furaha nami ni enjoy kama wanadamu wengine. Nimekuwa nikiteseka kwa muda mrefu, tafadhali. Inaweza ikawa ni mapema moyo wako kufunguka mbele yangu, moyo wako kuwa huru, moyo wako kuwa tayari kwangu mimi, lakini kadri siku zinavyoenda, maisha yatakavyoenda, mimi naamini moyo wako utanipenda. Tafadhali, kwa wakati huu naomba ufungue moyo wako mbele yangu. Naamini hatuwezi kushindana, tutakuwa ndege ambao tutafanana, tutaruka wawili, afu unaonekana unapenda fashion. Naamini utakuwa unapendeza, utakuwa ni mwanamke unayependeza kuliko wanawake wote duniani. Tafadhali Salma, naomba unisaidie.
Mr. Right.
Ndio.
Mr.
Salma jibu.
Right.
Ndio.
Umempenda Salma?
Yes, nimevutiwa naye.
Kuliko wanawake wote.
Umempenda hujampenda?
Nimempenda.
Umempenda.
Ndio.
Upendo wako kwa Salma na Natasha una tofauti?
Upendo wangu na kwa Salma ni tofauti kwa sababu Salma amekataa, Natasha amekataa kupokea upendo ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu uliotoka automatic. Upendo umetoka direct mbinguni, mbingu ya saba.
Wa Salma na upendo wa Salma.
Huwa kwa Salma umetoka wapi? Wa Salma umetoka wapi upendo wa Salma?
Ni kwamba ule ule upendo umehama. Kwa umetoka umekuja.
Hey!
Jamani,
Ngoja,
Wanaume.
naomba tumruhusu Mr.
Garabi.
Right akapumzike.
Garabi.
Kuna Mr. Right mwingine.
Nataka nimuulize Mr. Right.
Yeah.
Ndio.
Mr. Right, umeshai kucheza kwaya labda? Au uko kwenye kikundi chochote cha kwaya ambacho kinahusiana na mambo ya kwaya na nini?
Hapana, mimi nimewahi kuwa dancers, kwa maana nimewahi kuwa dancers na hata katika shughuli zangu za uhamasishaji, moja kati ya kazi ambayo nafanya naitwa bosi mchezaji, kwa maana ya jina la kazi ya uhamasishaji kwa
Asante. Bosi mchezaji ndivyo ambavyo anaondoka.
Wewe Garabi before hajaondoka wewe dancer anaondokaje?
Yes.
Hebu tunaomba mapiano moja hapo dancer wewe.
Tunaomba piano moja au ngoma moja hapa ipigwe.
Dancer anaondokaje? Dancer anaondokaje hivi hivi?
Haiwezekani.
Anipe ya Michael Jackson nivunjike vunjike.
Michael Jackson. DJ, una Michael Jackson hapo, Billie Jean.
Yes.
That's my lover. Ah. Woo. Aha. Pam padam. T pam padam. Pa pam padam. Pa pa pam padam. Ah pam padam. Ah pam padam. Ah ah ah.
Mpishe hapo acheze. Yes!
Piga kelele! Woo! Kula chuma hicho. Cha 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 cha. Ah, ah. Oh! Hey! Ah! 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 Oh! Woo! Hey! Ah! Woo! Hey! Ah! Woo! Woo!
Billie Jean. Hey. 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 Woo! Woo! Upwiru! Upwiru! Upwiru!
Kivumbi leo.
Oh, thank you. Piga makofi kwa Mr. Right. Hey. Oh!
Yes.
Naomba mpigeni kelele za kutosha Mr. Right, kelele za kutosha Mr. Right. Bro, umekosa baby, lakini ama kwa hakika umetupa burudani.
Yes. Yes. Ndio.
Kabisa.
Una kitu utafika mbali.
Nashukuru sana.
Hawa wamekukataa, yupo ambaye amekuona na yule ambaye anakuangalia hivi sasa ndiye ambaye atakutafuta na atakuwa kwako.
Atamtafuta.
Pigeni makofi anapoondoka namna hiyo.
Nashukuru sana.
Thank you Lord.
Nilikuwa na zawadi, kama ningepata mpenzi nilikuwa na zawadi ya jezi ya Faisal Salum, kwa naomba nikukabidhi mpe.
Naomba jezi. Naomba jezi.
We Mr. Right yuko vizuri.
Yeah.
Ulikuwa na jezi. Sasa unamkabidhi nani hiyo jezi?
Yes. Mimi hapa.
Jezi ya Azam FC,
Unampa nani?
Yeah.
jezi ya Faisal Feitoto.
Yeah.
Hii hapa nakukabidhi.
Yeah. Sasa hii jezi ya
Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Unampa nani hiyo?
Faisal.
Garabi.
Hii ananipa mimi.
Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi kwa mrembo, si ndio?
Yes, hii ilikuwa ni zawadi special kwa mchumba ambaye nitampata, lakini kwa sababu imetokea bahati mbaya.
Kwanza hadi kwa mrembo. Okay. Sikia. Mpe chagua ambaye unampatia aondoke naye katika mrembo.
Ndio.
Unanipatia oh!
Ao.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana Mr. Right. Woo! Thank you. Chapalapa. Asante sana. Bye bye. Thank you very much. Oh.
Miss, alikuwa mchezaje?
Unajua Ami, vile ambavyo walikuwa wanamchukulia Mr. Right, sivyo?
Yes, ni tofauti, yes.
Kuweza kucheza zile moves, zile cuts za Michael Jackson
Oya. Kwanza unajua kuna muda alipiga ile ya kutaka kuanguka.
kama atapanguka sio rahisi.
Afu akarudi. Sio rahisi.
Hakuna mshamba mshamba ambaye anaweza kucheza zile ngoma.
Mimi nimeelewa kwamba kweli Mr. Right ni mjanja. Yaani ni mjanja. Sema tu warembo wamemchukulia poa, ila jamani mjanja.
Wamchukulia poa.
Hawajuagi vitu vizuri.
Ndio maana mimi alivyosema kwamba alikuwa ni mwalimu wa dancer, nikasema hebu tuone, atuonyeshe uwezo alionao. Alafu na yeye hakutaka kuchagua hizi amapiano zenu kwa sababu mtasema kakarilia kidimbwi, kaenda kuchukua Michael Jackson.
Yeah. Asante sana. Sasa bwana Amigo, time hatuna, umepokea jezi ya mwanasoka Faisal ambaye hatimaye yuko Azam FC.
Yeah, Faisal.
Mambo ya soka haya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.